Karibu tena mtazamaji, naona maswali ambayo mnayatuma ni mazuri sana na ndiposa tuko naye daktari muda usio mrefu atakuwa akiyajibu yote ambayo mnayatuma. Kwa hivyo endeleeni kututumia ujumbe mfupi ni 22155 bila malipo yoyote, unatuma tu alafu kisha daktari ataweza kuyajibu. Daktari, tulikuwa tukizungumza kuhusu dalili. Endapo dalili hizi ambapo ama labda mtu hajajua kwamba ako na ugonjwa huu ama labda amepuuza akifikiria ni kitu ambacho kitakwenda, endapo athari hizi zitakosa kutibiwa, kushughulikiwa mapema, kunaweza kuwa na athari gani kwa yule mgonjwa au yule mwanamume?
Sasa kama pengine mwanamume ako na saratani ya mapumbu na pengine hana habari kwamba iko pale hivyo, kuna jinsi ile saratani yaanza kuenea. Maana hapo huwa tunaeleza sasa kuhusu ile staging ya kansa.
Naam.
Maana ikianza, kumbuka kwamba hii saratani inatukia kwa basically inatukia kwenye zile seli za mwanaume ambazo zinahusika na ile kutengeneza sperms za mwanaume, zile mbegu za kizazi. Kwa hivyo wakati inaanza itakuwa tu ambayo iko confined kwenye sehemu fulani kidogo sana ya pumbu, na ndio maana wakati huo pengine mwanamume ambaye anajichunguza vizuri atapata kauvimbe kadogo tu. However, wakati yaendelea kuenea pale ndani, kansa vile inaenea ni inazidi kumea. Na ikimea itaanza sasa kupita kwenye ile sehemu ambayo ilikuwa na ikaingia sasa pengine upande wa damu ama ikaingia kwa watu ile tunaita lymphatics, kwenye zile lymph. Lymphs I think tunaita, kuna jina ya Kiswahili nimesahau kidogo. Na sasa ikianza kuenea kwenye zile lymphatics ama kule lymphs, itapita kwenye mapumbu alafu iende sasa kwenye mgongo. Okay? Sasa ikienda kwenye kule kwa mgongo, kuna uwezekano itaingia kwenye mishipa na zile zinaitwa nerves, alafu utakuta mtu pengine anaanza kuwa na maumivu ya mgongo. Ikienea kwenye damu inaweza enda kwenye lungs, mtu aanze kupata pengine anaanza kukohoa. Inaweza enea kwenye ubongo, mtu aanze kuwa na pengine ugonjwa kama ya kifafa, ama mtu aanze kuwa na kuchanganyiko kwa ubongo. Ikienea kwenye sehemu zingine za mwili anaweza kuwa na vidonda. Kwa hivyo sasa wakati kansa imeenea, inakuwa sasa ni kansa ambayo imeshatoka kwenye sehemu yake ambayo ilikuwa imeanzia na sasa iko kila mahali. Kwa hivyo ikifikia kiwango hicho wakati huo, dalili zitakuwa ni kama ugonjwa mwingine, kansa nyingine yoyote ya mwili bila matibabu. Lakini wakati imeanza, kuna mambo mengi ambayo tunaweza fanya in terms of kutaka kufanya ile utafiti ama vipimo vya kuhakikisha kwamba ni kansa ili tuitibu kulingana na ile stage yake ambayo iko wakati huo.
Kwa hivyo athari ni hiyo tu ambayo umetuelezea, ama kuna athari nyingine ambazo mwanaume anaweza kupata anapokosa kutibiwa ugonjwa huu mapema ama
Now, I think kwa wakati huu ni vizuri pengine nihamasishe wananchi kuhusu zile types, the types za kansa za mapumbu ya wanaume.
Kwa sababu kuna mmoja hapa ameuliza kweli.
Kuna ile ambayo inaitwa germ cell tumor, okay? Na germ cell tumor ni zile ambazo zinahusisha tu na zile sehemu tu ile mbegu ya kizazi peke yake. Now apart from hizo kuna zile zinaitwa non-germ cell tumor. Sasa non-germ cell tumor inamaanisha zile seli ambazo zinahusika na hiyo kansa zinakuwa ni zile ambazo hazihusikani na zile mbegu za uzazi. Okay. Now huwa tunasema kwamba the commonest cancer ya mwanaume ambaye anapata zinaitwa seminoma. Na zile seminoma ndio kawaida sana sana tunasema most of them zinakuwa ni zile germ cell tumors. Now kati ya zile germ cell tumors kuna zingine ambazo zinaweza kuwa zinatoa kemikali fulani. Zile kemikali ambazo zinatoa zinakuwa ni kama hormones kwa mwili. Na sasa zile hormones zinaanza kufanya mtu anakuwa na dalili fulani. Unakuta kuna hormones ambazo zinafanya mwanaume aanza kuwa na matiti, inaanza kumea. Kuna hormones fulani ambazo zinafanya mwanaume anaanza kulegea, maana zile hormones za mwanaume zinaenda chini na hormones za mwanamke zinapanda, okay, kwa mwili.
Pia kuna hormones zingine ambazo zinaweza kuwa zinakuwa produced ambazo zinafanya sasa mwanaume anaanza kukosa nguvu ya kiume. Okay. Kwa hivyo hizi pia ni dalili ambazo zinakuwa ambayo inaonyesha kwamba mtu ako na kansa ya saratani ya mapumbu. Lakini ili watu wasipotee sana, ni vizuri watu waelewe kwamba ile kansa ambayo, ile saratani ambayo iko commonest kabisa huwa ni kansa ambayo haitoi zile hormones hata kidogo. Ni kansa tu ambayo inahusikana tu na zile mbegu za mwanamume. Na sasa ikiwa upande moja kama imeharibu sehemu moja ya mapumbu, sehemu nyingine bado iko. Kwa hivyo inamaanisha haitapatia mtu shida yoyote ambayo inahusika na kwamba hatakuwa na shida ya kizazi, maana ina affect, inahusisha pumbu moja.
Kwa hivyo bado anaweza pata watoto.
Anaweza pata watoto maana pumbu nyingine bado inafanya kazi.
Bado inafanya kazi.
Yes.
Na uvimbe wowote ambao mwanaume anapata katika pumbu lake ni ishara ya saratani ya mapumbu?
La hasa, no. Kitu ambacho tutasema ni wakati mwanaume anajikagua anapata uvimbe, kuna magonjwa mengine ambayo yanasababisha uvimbe wa pumbu. Ile ambayo ni kawaida sana ambayo wanaume wengi watakuwa wanapata wakiwa vijana pengine ni hernia, ile ambayo tunaita kwa kizungu hernia, na ingine ambayo tunaita hydrocele. Hydrocele ni Waswahili wanaita mshipa wa mapumbu. Unakuta maji yanajaa kwenye pumbu, alafu pumbu laanza linakuwa na uvimbe. Lakini ule uvimbe kutofautisha na ule uvimbe wa kansa ni kwamba mwanamume akikagua hataona mahali ambapo kuna na ile tunaita uvimbe ambao anaweza kuihisi wakati anaishika. In other words, inakuwa ni ujumbe ni uvimbe wa kijumla wa pumbu.
Naam.
Lakini kitu ambacho tunahamasisha wanaume ni kwamba kama kuna kitu chochote ambacho tuna pengine uvimbe ambao unahusisha pumbu, maana yeye mwenyewe hana ule utaalamu wa kutofautisha ni gani inasababisha uvimbe huu.
Naam.
Ndio maana wanakuja kwa daktari mahali fulani, sisi tunawakagua. Tukishawakagua tunaweza kuwa na ile high index of suspicion, ile tunaweza kusema kwamba tuna hofu inaweza kuwa ni kansa. Na tukishaanza kufikiria namna hiyo, then tunatuma mtu aende afanye scan. Okay. Simple scan ambayo inafanywa kwa na hizi scan ambazo ziko karibu, I think karibu mahospitali zote za umma ziko na hizi scan, na itaonyesha kama ile uvimbe iko kwenye ile testis, kwenye pumbu, ama ni uvimbe ambao uko nje ya pumbu. Maana kunaweza kuwa na uvimbe ambao uko nje ya pumbu, lakini bado kuna kwa mfuko ule wa pumbu.
Labda hapo ndio mtu alikuwa akiuliza prostate cancer na testicular cancer tofauti ni nini? Kuna mmoja hapa ameuliza.
Na tofauti iko kubwa sana.
Naam.
Unajua prostate ni tutaita ni organ ya mwanamume ambayo inahusika na kizazi, lakini inatoa ile maji ya kizazi. So prostate iko mbali sana na testis. Na pumbu ni ile ambayo ina mwanamume anakuwa na ambaye anaiona, na hiyo inahusika na kutoa zile mbegu za kizazi. So kuna mbegu za kizazi na kuna maji ya kizazi ambayo mwanamume anatoa. So ziko tofauti.
Hebu sijui tugusie ratiba ama tuingie madukani kwanza kisha turudi na mengi zaidi, kwa sababu naona maswali ni mengi sana. Ugonjwa huu una tiba
Tiba iko. Yes.
ambayo ni
Tiba ambayo iko inategemea na stage. Kama ugonjwa iko stage 1, ambayo tunasema stage A, ni tunafanya operation, tunatoa hiyo pumbu na mtu anapata tiba 100% cure. Kama imeenea kidogo, tunafanya pia operation, tunatoa na alafu tunapatia mtu chemotherapy ama radiotherapy. Na tiba pia iko karibu 96%. Ile ambayo imeenea, in fact huwa tunasema saratani ya mapumbu ni saratani ambayo imetupatia sisi wataalamu wa magonjwa ya saratani ile inaitwa imani sana na matumaini kwamba kansa iko na tiba. Maana hata ile ambayo imeenea, kuna wale ambao Wakipata matibabu yao, wapate chemotherapy ama radiotherapy kulingana na zile session ambayo anatakana kupata. Pia kuna uwezekano baada ya miaka 5 au miaka 10 bado wana uhai. Kwa hivyo saratani ya mapumbu ni saratani ambayo iko na matumaini sana kwa wataalamu because maana iko na tiba.
Naam.
Inaweza kuwa pengine na gharama, lakini tiba iko.
Mtazamaji, tunaingia madukani tena kwa haraka sana, kisha tutarudi na maswali yako. Naona maswali ni mengi sana, sijui hata kama daktari atakuwa na muda wa kuyajibu, lakini tutajaribu kuyajibu maswali mengi tutakaporudi, na kusihi usiondoke.